Mara nyingine kwa majina naitwa Oria Tibim. Kindly, if you are new in my channel, share, comment, like and subscribe to my YouTube channel. I don't take it for granted for your support. Asanteni sana, tumetoka mbali. Kuna vitu zenye zinafanyika katika hii serikali ya William Samoei Ruto, na ni vitu zenye hata ukiwa makini sana utaona ni vitu mtu mmoja ndiye anaeneza, ni vitu mtu mmoja ndiye ana control. Saa hii tunaona ya kwamba Ndindi Nyoro, director nini budget manager ametolewa kama budget manager wa serikali. Kwa nini ametolewa? Kwa sababu kuna ule mtu ako na interest yake kwa hii government. Kuna ule mtu ako na interest yake kwa hii government na kuna aim na hii government. Huyo mtu ni none other than Raila Amolo Odinga. Mimi nitasema ukweli bwana, nitasema ukweli. Huyo mtu ni none other than Raila Amolo Odinga. Sasa hii Ndindi Nyoro ndio huyo ametolewa kwa budget. Hii sio propaganda, hii ni kitu real. Wametoa Ndindi Nyoro kwa budgeting manager. So sisi kitu tunataka kujiuliza ni nini ama chanzo kuu ya kufanya Ndindi Nyoro atolewe kwa budgeting manager ni nini? Kwa sababu ni interest ya Raila Amolo Odinga. Umeona wametoa Ndindi Nyoro wakaleta nani? Atandi. Watu hawezi perform. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Oh, unadhani hao Wajaluo na trust? Hao Wajaluo na trust unadhani watakupeleka mahali? Hakuna. Hakuna mahali hao watu watakupeleka. Sasa tena nasikia kuna fununu ya kwamba kuna ma CS wanataka ku reshuffle CS na walete wengine. Huyo ni Raila anafanya kazi. Raila anataka tu a control Ruto kama remote until hii serikali baki kwa mkono yake hivi. Ruto hawezi ongea. Na hii ni kitu tunajua. Hii ni kitu tunajua. Saa hii Raila Amolo Odinga ndiye ana control serikali ya William Samoei Ruto. Raila ndiye ana control. Ndindi Nyoro ametolewa, wameweka mtu wake. Mtu wake ni nani? Atandi, mtu wa perform. Walileta Mbadi, Mbadi hakuna kitu anafanya. Huh? Eti munasema munataka kumaliza hawa nini watu wa Mount Kenya, maviongozi kutoka Mount Kenya. Amwezi. Amwezi, amwezi, amwezi. Amwezi maliza. Kama kuna watu wameshika hii economy, kuna watu wamebeba hii economy, ni hao watu wa Mount Kenya. Mimi nitawaambia munichukie, munipende, nitazidi kuambia. Sitaki nipendwe. Mimi sitaki nipendwe. Nasikia jamii yangu wananiambia eti hey, we sahi ushanunuliwa na watu wa Mount Kenya, hakuna shida. Lakini vitu zenye mnafanya ni vitu yenye hata inaonekana hata na mtoto mdogo ya kwamba ni interest yenu binafsi ndio mmefuata kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Ndindi Nyoro hata ukiona kazi yake Ndindi Nyoro anachapa. Ndindi Nyoro anachapa kazi. Unasikia? Kama kuna mbunge anachapa kazi ni Ndindi Nyoro. Last alirankiwa namba 1 na Infotrack. Kwani anaweza rankiwa kama chapi kazi? Ni mbunge mwenye wezi mpata na corruption, Ndindi Nyoro. So mumemtoa na hata allegation yenye mumemtolea hakuna. Reason hakuna. Mumemtoa kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Hii uongozi ilishawakataa. Uongozi ilishawakataa. Mulishashindwa na uongozi. Munapata na munauza, munapata na munauza. Tunajua sisi ndio watu tumekuwa tukitumika tuende kwa hizo maandamano zenu. Tukishaenda maandamano damu ionekane. Damu ionekane, watu wetu wakufe kwa barabara, ndio munaitwa kwa meza, ndio muna bargain, muna bargain na damu za watu. Watu wakishaenda maandamano ndio muna bargain kwa meza. Hiyo meza yenye wao muna bargain siku moja au watu wamekufa kwa jina zenu, siku moja mtastukia wamewanyonga nyinyi wote. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Interest yenu kwa politics is very bad. It's very bad interest. Yeah? So mtu mmeleta kwa budgeting hata ni mtu hajafanya mambo ya budget. Atandi Atandi hata aperform, mtu aperform. Mtu hata ameshindwa na kazi kwao. Atandi ameshindwa na kazi. Ndio mnatoa Ndindi Nyoro. Intelligent person, wise person, mtu smart kwa mambo ya budget. Then munaleta gunia. Munaleta tu gunia puppet. Mtu hawezi fanya kazi. Eti tukisema oh, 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 oh. Tutasema bwana. Tutasema. Hamwezi kuwa muna control hii nchi venye munataka. Sai Ruto anakontroliwa kama remote. Ruto anakontroliwa kama remote. Ruto, hao watu wanakucontrol hawana power na hawana kura. Hao watu hawana kura. Kama wako na kura, Raila si angeshakuwa president? Kama hao wenyewe ndio wapigi Raila Amolo Odinga kura, wewe unadhani watakupigia? Unadhani watakupigia? Hawatakupigia. So wewe Ruto una trust sana watu wa Luo Nyanza, una trust sana watu wa Luo Nyanza, unawatrust. Ndio maana sasa hii mambo siasa ya ukabila sasa inaenea. Yeah? Siasa ya ukabila sasa ndio inaendelea. Siasa ya ukabila sasa ndio umeleta mingi sana. Mkiona Gaucho, Gaucho anaeneza tu siasa ya ukabila, ukabila. Eh? Ameshinda tu akiongelesha Wakikuyu vibaya. Akiongelesha Wakikuyu vibaya. Hao Wakikuyu wamewashinda. That the indication of the truth. Wakikuyu wametushinda by far. Wametushinda bwana. Mtu amekushinda, amekushinda. Mtu tunaishi kwa nyumba yao ni hao watu. Yeah? Watu wa biashara ni hao watu. Samaki inatoka river nini? Lake Victoria inaenda hapa Thika. Hao watu wenye biashara kabisa, wenye wanajituma kabisa. Eh? Hizi magorofa zenye munaona hapa Nairobi ni zao, wamewashinda. Magari munakimbia nayo mkienda town ni zao, wamewashinda. Muko na nini? Kizungu mingi, article mingi, maendeleo zero, development zero. Hakuna kitu mko nayo, hakuna. Lazima tuambie ukweli, lazima tutaweka on toes, lazima tuambie ukweli. Mambo ya ukabila, mutawacha ukabila by force, mupende musipende. Ukabila namuna maendeleo. Ukienda Luo Nyanza kuna hata kampuni moja. Raila amekuwa kiongozi wa Luo Nyanza since 19th. Hakuna hata kampuni moja hata imeajiri mavijana, hakuna. Mavijana wanatumika kwa maandamano. Right now we have awaked. Tushamuka. Akili yetu ishamuka. Our minds are open up. Our minds are awake. Amuta tutumia tena, amuta tutumia. Lazima tuambie ukweli ya kwamba enough is enough. Mume corrupt, mumetumia watoto wa watu kwa maandamano, kwa benefit yenu, kwa biashara zenu. So munaenda nyumbani 2027. Munaenda. Eti yo, oh, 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 tunataka kumalizana na Wakikuyu. Wakikuyu wamewashinda. Mupende, mwende east, mwende south, Wakikuyu is the best. Wakikuyu are the best people in this country. The best people. The best people. Utapata Mkikuyu anaeka caretaker Mjaluo. Ushaiona Mjaluo ameweka Kikuyu caretaker? Kwa sababu watu wa kabila ni Wajaluo. Watu wa kabila ni Wajaluo. Mimi nawaambia, nyinyi ndio watu wa kabila na lazima muache ukabila by force. Lazima. Wakikuyu ni watu hawana mambo mingi. Hawana, watu roho safi sana. Lakini nyinyi ndio mnaleta hii ukabila ndani yao. Nyinyi ndio mnawalazimisha ati hao ni watu wa kabila, sio watu wa kabila. Kama Raila wenu ameshindwa kukuwa president, ameshindwa. Kwani huyu mzee tumemsukuma mara ngapi akuwe president? Ye mambo yake ni kuhandshake, kuhandshake. Then mnakuja Wakikuyu hatakangi Raila. Hata kwani Wakikuyu walikuwa AU? Walikuwa AU? Mwache ujinga bwana. Tutawaambia ukweli, mwende east, mwende south, mkirudi mtapatana na Oria amesimama na ukweli. Mimi nitawaambia, nitawaambia, sitaki munipende kwa sababu hata upendo wenu inisaidii. Sahi sasa tuko na ma CS, tuko na PS, ameshawahi tusaidia na nini kama watu wa Luo Nyanza? Amefanya nini? Development gani ameleta? We must wake up. We must see. We must focus. We must focus. Tuache kukua puppet ya hao viongozi. Eti unaenda maandamano, unaenda maandamano, hakuna maandamano yenye mtu ashawahi kurudi alive. Maandamano, kila maandamano watu wanakufa.
Kila maandamano watu wanakufa. Kila maandamano watu wanakufa. Hakuna maandamano ishawahi enda success. Hakuna without people dying. Watu wakishakufa, wanaenda kwa meza usiku. Watu wengine wanalia watoto wao, wajukuu yao, au wako usiku kwa meza na kofi. Wana bargain. Wana bargain kwa damu za wananchi. Mtakufa vibaya sana, sikudanganyi. Nyinyi watu mtakufa vibaya. Mumeona example ya Chebukati. Chebukati amekufa na watu wanafurahia. Sijaiona kitu kama hiyo na imefanyika Kenya hii. Na nyinyi ndio mnatufanyia hizi vitu mnatufanyia. Yenu inakuja very soon, no sooner possible, inakuja very soon. Tutawacheka. Tutawacheka na tutafurahia sana. Sina haja na Ruto, Ruto anilishi. Sina haja na Raila, hata simjui na anilishi. Lazima tuambie ukweli. Raila ni mtu hataki kuona mtu anaenda juu. Akiona we mtu unaenda juu, unapigwa pap, unarudi chini. Atakangi. So guys, mimi nawaambia mfocus. Ndindi Nyoro, you are still a future. You still have a future of this nation. This nation futures are on your hands. Are on your hands. Bado uko na chance mingi sana ya kukuwa president ya nchi. Ndindi Nyoro, uko na chance mingi sana ya kukuwa president wa nchi, wewe na Babu Owino. Mshikane, mchape kazi pamoja. Ama magunia au wazee waende nyumbani wote. Asanteni sana.